The International Criminal Court is now in session.
Saa 48 baada ya kuachiliwa huru kwa naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang, Rais Uhuru Kenyatta bado anapigia debe shinikizo la serikali ya Kenya na mataifa ya Umoja wa Bara Afrika kujiondoa kwenye mkataba wa Roma uliobuni mahakama ya ICC. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya France 24, Kenyatta aliye ziarani Ulaya anasema mahakama ya ICC imegeuka chombo cha kuyakandamiza mataifa ya Kiafrika na kushawishi siasa zake.
Unless this organization is reformed, right, to be able to focus itself on what it is supposed to be doing in a fair and balanced manner, we in Kenya and we as Africans need to then pull out, because we cannot have a court that is pursuing agendas other than that which that organization was legally constituted to do.
Licha ya Ruto na Sang kufunguliwa minyororo iliyowafunga kwa miaka 7 tangu wadaiwe kuwa wahusika wakuu katika ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, majaji wa mahakama ya ICC walikubaliana na kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kuwa mashahidi walihongwa au kutishwa ili wajiondoe na kesi hizo kuingiliwa kisiasa, swala ambalo Rais Kenyatta anadai ni hekaya tupu.
A lot of the witnesses, they themselves moved them. They were based here in Europe, a good number of them. Right? And what they claim as interference is because people recanted their evidence. And that again is in line with what we had always stated, that these cases were politically instigated cases, and these individuals eventually just came up and said, I was told to say such and such, and I am no longer willing to continue with those lies.
Bensouda ameitaka serikali ya Kenya kuwasalimisha washukiwa watatu wanaodaiwa kufanikisha njama ya kuwahonga mashahidi wa upande wa mashtaka kujiondoa ili kuisambaratisha kesi ya Ruto na Sang. Watatu hao Walter Osapiri Baraza, Paul Gicheru na Philip Kipkoech Bett wamewasilisha kesi mahakamani kupinga kuwasilishwa kwao katika mahakama ya ICC. Baraza aliyetolewa waraka wa kukamatwa kwake mwezi Septemba mwaka 2013 leo akimtaka Bensouda akome kuwatisha. Kesi ya Baraza inasubiriwa kuamuliwa na mahakama ya rufaa, huku ile ya Gicheru na Bett ikisalia katika mahakama kuu.
Hii nilileta
Sang baada ya kuachiliwa huru na mahakama ya ICC sasa analenga kujitosa katika ulingo wa siasa na uwekezaji.
wengi wakisisitiza kwamba niwe seneta ama gavana wa Trans Nzoia County.
Naibu wa Rais William Ruto hapo kesho anatarajiwa kuvunja kimya chake kuhusiana na uamuzi wa majaji wa ICC. Amesalia kimya kimya kwa zaidi ya saa 48 licha ya sherehe zilizoibuliwa na kuachiliwa kwake. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.